Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Misingi ikiharibika, wenye haki watafanya nini? Twende andiko la utangulizi linatoka Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 9. Biblia inasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, na ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwepo na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, 38, 38. Yesu alipomuona mtu huyu amelala na akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati inapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Siku hiyo jina la Bwana Mungu libarikiwe. Mpe Bwana makofi. Kabla sijakupeleka kwenye kitabu chetu, hapa tunaona habari za Yesu Kristo. Yesu anaingia ndani ya mji wa Yerusalemu. Eneo hili la Yerusalemu mpaka leo lipo ambako Yesu aliingia. Hapa ndipo nyumbani kwa Bikira Maria alipozaliwa. Hali hapa alipozaliwa Bikira Maria limejengwa kanisa linaitwa la Mtakatifu Ana. Ndani ya kanisa hili ukishuka chini ndipo ilipo nyumba ya kila Bikira Mariamu alipozaliwa Yerusalemu. Ndani ya eneo hili kuna eneo ambako yalikuwepo matao matano, matao matano. Na ndani ya matao matano Biblia inasema kulikuwepo na jamii kubwa ya wagonjwa waliokuwa wamelala, hofu, viwete na waliopooza wakingojea uponyaji. Hili eneo ukienda katika mji wa Yerusalemu, hili eneo bado lipo ambako kulikuwepo matao matano, matao matano ambako maji yalikuwa yanatibuka, watu wanaponywa. Hili eneo lipo kwenye eneo hilo moja moja ambalo kuna kanisa hilo ambako ndiko nyumbani kwa Bikira Mariam. Kanisa hili limejengwa zamani sana, tangu enzi za Mfalme Konstantino wa Rumi. Kanisa hili hata Yerusalemu ilipovamiwa na Waarabu, hili kanisa likubomolewa kwa sababu na wao wanamwamini Isa bin Mariam, Isa bin Mariam kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mahali pale waligeuza kanisa kuwa madrasa, wakawa wanawafundisha watoto habari ya dini ya Kiislamu. Baadaye ya vita ya Kurusaidi, Lile kanisa sasa likaondolewa kuwa madrasa, likageuzwa tena kuwa kanisa. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Hiyo ni historia fupi. Yesu sasa anaingia, anakutana na watu waliokata tamaa, maisha yao hayaendi. Uwete mahali hapa unawakilisha hali ya udhaifu. Unaweza ukawa mwanafunzi lakini kiwete. Unaweza ukawa mfanya biashara lakini kiwete. Unaweza ukawa mtumishi lakini kiwete. Maana yake mambo yako hayaendi kama ulivyopanga, yamewekewa uwete. Leo natangaza kila roho ya uwete haitakuwa juu yako. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao maisha yao yamefanywa ni viwete. Kila unachofanya, kila unachozalisha kinapoza poza, kila unacholima kinapoza poza, kila unachosoma kinapoza poza. Leo natangaza roho ya kuzaa mapoza, leo ya kuzaa mapoza, leo ya kusoma mapoza haitakuwa juu yako. Akili iliyolala inakwenda kuamshwa by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema jamii kubwa, watu hawa hawakujifanya viwete, walifanywa viwete. Unaweza ukaingia darasani unajitahidi kusoma, lakini kwa sababu kuna roho ya mapooza iko juu yako, unaishia kulala, hauelewi kinachoendelea. Leo nataka nikwambie, Bwana yuko mahali hapa, ataweka mkono juu yako. Akili iliyolala inakwenda kuamka. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Yesu akakuta jamii kubwa ya wagonjwa wamelala. Watu hawa walikuwa ni viwete. Maana yake wana miguu ya kwenda kwenye biashara, wana miguu ya kwenda kwenye masomo, wana miguu ya kwenda kwenye kazi mbalimbali. Hawawezi kwenda kwa sababu miguu imewekewa uwete. Unaweza ukalipiwa hata school fees, lakini kwa sababu kuna nguvu inayokufanya ubaki pale pale, ubaki pale pale, maisha yako hayaendi. Leo natangaza hiyo nguvu lazima ikuachie. Kataa uwete na uwete utaondoka kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao mmerogwa, mmetupiwa majuju, hawataki kuona kwenye uzao wako na msomi, hawataki kuona kwenye uzao wako kuna mtu anayemuishia Mungu, anayemtumikia Mungu. Wamewatia roho za mapoza poza, roho za ulevi ulevi, roho za umalaya umalaya, roho za kuzalia nyumbani, roho za mahangaiko. Leo zote tunazikataa ndani mwa jina la Yesu. Misingi ikiharibika tufanye nini? Leo tunakwenda kuinua misingi iliyoharibika, misingi ya kielimu, misingi ya kihuduma, misingi ya kibiashara. Bwana ameingia ndani ya mji wako. Tarajia leo kupokea baraka, tarajia leo kupokea heshima, tarajia leo kupokea ushindi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Sasa lazima tujifunze, kama maisha yangu hayaendi. Yesu anamuuliza yule mgonjwa aliyekuwa kiwete miaka 38, umri wa mtu, yuko pale pale stranded. Kuna watu ambao maisha yenu tangu mzaliwa yaendi, kielimu hauendi, kibiashara uendi, kihuduma uendi. Leo natangaza ni mwanzo mpya. Yasiyoenda yatakwenda, yasiyoenda yatakwenda, yasiyoenda yatakwenda, kwa sababu hautajiendesha. Yuko mwendeshaji anaitwa Kristo Yesu, mwamba wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, jemedari wa majemedari, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Walitangaza mabaya, yeye ameleta mema ndani ya mji wako. Pokea mema baba, pokea mema mama. Tarajia leo kuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Muda sio mchache uko mbele kidogo, wale ambao mmefanywa viwete na wachawi, mkatupiwa majini na roho za kufisha, leo natangaza, sababu tunayo, nguvu tunayo. Shetani lazima apigwe, aachie, aachie elimu yako, aachie biashara yako, aachie utumishi wako, aachie kiroho chako. Walisema utakuwa wa hivyo hivyo, wao ndio watakao kuwa wa hivyo hivyo. Sasa kanuni sita ambazo zitakusaidia Kurasa wa 22 kwenye kitabu. Yule mgonjwa Yesu alimuuliza, wataka kuwa mzima? Maana yake wewe una nafasi ya kuamua kwenye maisha yako. Kuombewa sio kwamba wewe ni zezeta. Bwana anamuuliza mgonjwa muhitaji, unahitaji kuwa mzima? Mama, unahitaji kuwa mzima? Dada, unahitaji kuwa mzima? Wanafunzi, unahitaji kufaulu? Wewe uliyekwama, wewe uliyekwamishwa, Yesu anauliza, wataka kuwa mzima? Swali la kawaida unaweza ukajiuliza. Yesu kamkuta mtu yupo kwenye mkeka, kalala, tena miguu imejikunja, lakini anamuuliza, wataka kuwa mzima? Sana muona. Roho. Kwa nini amuulize? Tunarudi, mwalimu amekufundisha kwamba unavyoona nafsini mwako ndivyo itakavyokuwa. Unaonaje? Kuna watu hapa mmeshakubali matokeo kwamba wewe na uzao wako mmekuwa hivyo, hakuna cha kutoka. Imani haituambii. Imani inasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Yesu anamuuliza mgonjwa, wewe mfanya biashara unataka nini? We mtumishi unataka nini? We mwanafunzi unataka nini? Wewe dada unataka nini? Yesu anamuuliza, wataka nini sasa? Lakini kuna watu utakuta anakuambia mimi namwachia Bwana. Mungu anajua. Mahali pa kuomba omba, mahali pa kuombea ombewa, mahali pa kuwekeza wekeza, mahali pa kukesha kesha, mahali pa kufunga funga, mahali pa kurukaruka ruka. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Yesu anamuuliza, wataka kuwa mzima? Tunakuja kwenye kanuni ya kwanza. Wewe unayetaka Bwana akuinue kiroho, wewe unayetaka Bwana akuinue kiuchumi, wewe unayetaka Bwana ainue elimu yako, jambo la kwanza, buni mpango wa kiuchumi ama kielimu ambao utaendana na nyakati na majira unayopitia katika eneo lako, katika mji wako, katika nchi yako. Huyu kiwete miaka 38 anatumia mbinu hiyo hiyo. Mwaka wa kwanza akinyanyuka, mtu mwingine ananyanyuka. Mwaka wa pili mtu mwingine ananyanyuka. Mpaka mwaka wa 38 kuna mtu ananyanyuka mbele yake. Hajashtuka. Kuna watu mnatembea na mbinu hiyo hiyo ya miaka 47, utakwama. Kwa kila jambo kuna majira yake na kila kusudi chini ya mbingu. Mama, baba, mwanafunzi, unapitia majira gani ya kielimu? Mhubiri sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 18 anasema, pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi. Tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa. Palikuwa na mji mdogo. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi walionekana humo mtu maskini. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa ule mji. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yoyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Ndipo niliposema, bora hekima kuliko nguvu. Walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Maneno ya wenye hekima yanenwayo taratibu husikiwa.
zaidi ya mlio wake atawalaye katikati ya wapumbavu. Hekima ndiyo bora kupita silaha za vita, lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Sema amina. Bwana anatoa mfano wa mtu maskini aliyeweza kuokoa mji. Walikuwepo watu wenye nguvu, lakini hawakuwa na mipango mipya. Lakini huyu maskini mwenye nguvu, yeye akaja na mpango wa kuokoa mji wake toka kwa wale wavamizi. Kwa nimesema mpango wa kiuchumi, mpango wa kielimu ndiyo dira yako ya mafanikio. Huwezi kwenda chuo kikuu kama hauna mpango wa kwenda chuo kikuu. Huwezi kwenda sekondari kama hauna mpango wa kwenda sekondari. Huwezi kwenda kidato cha 5 na cha 6 kama hauna mpango wa kwenda kidato cha 5 na cha 6. Huwezi kuwa mhubiri mkubwa kama hauna mpango wa kuwa mhubiri mkubwa. Huwezi kuwa mkurugenzi wa shirika kubwa usipoweka mpango wa kuwa mkurugenzi mkubwa. Huwezi kwenda mbinguni usipoweka mpango wa kwenda mbinguni. Mpango wako ndio utakaoondoa mkwamo. Miaka 38 mtu kalala kitandani, hana wazo jipya, hana mbinu mpya. Na kanisa la sasa linahitaji mbinu mpya kutoka lilipolala. Kuomba ama kuombewa ni jambo lingine, lakini anayeombewa ana mpango gani? Muulize, unayeombewa ana mpango gani? Tukiweka mkono ukaenda ukalala, maombi hayafanyi kazi. Leo nitakuombea, nitaweka mkono, nitakwambia Bwana akufanikishe utokapo na uingiapo, sio ulipolala. Yule kiwete alipowekewa mkono hakuambiwa baki pale, aliambiwa beba godoro lako uende. Akabeba godoro akaenda. Na we mwanafunzi leo beba daftari zako, nenda chuo, nenda form 1, nenda form 4, nenda form 6, soma uendelee, fanya biashara, beba mtaji wako, nenda. Sio nakaa pale pale. Maombi hayatakunyanyua kwenye kiti. Kwenye kiti unanyanyuka wewe baada ya kuombewa kwamba ibada ya leo sio ibada ya kukaa. Ukishawekewa mkono, kesho endelea, endelea, uje kwenye ibada. Ukishaguswa, nenda kwenye biashara, nenda kwenye masomo, nenda kwenye elimu. Miaka yako uliyokwama, iliyoliwa ya uwete, utaiona tena kwenye maisha yako. Sema amina yenye nguvu. Utaiona. Yesu hapa hatuambiwi kwamba alikuja na kanyundo nyundo akamgonga gonga kwenye miguu. Swala la kwanza, unataka kuwaje? Mwanafunzi unataka kuwaje? Mwanachuo unataka kuwaje? Mama unataka watoto wako waweje? Baba unataka familia yako iweje? Wewe ndiye mwenye mpango. Kuna wazazi mko hapa hamsomeshi watoto kwa sababu wewe kusoma unafikiria kwamba mazingira tulionayo ndani ya nchi hii, ndani ya mji huu, mtoto kama hajasoma umemuua. Sema amina wote. Lakini kuna wazazi hawajali, hawana mpango wa kupeleka watoto shule, hata hizi za bure hawezi. Mwisho unazalisha kizazi cha ajabu ajabu kwa sababu una mpango. Oh, mchungaji kwetu hatusomi, mchungaji kwetu hatusomi. Biblia inasema ukishamwamini Yesu, ya kale yanapita, sasa yanakwenda kuwa mapya. Tembea katika upya wa uzima. Makofi ya shangwe na vigeregere. Kanuni ya pili, Lazima uwe na mpango mkakati wenye malengo ya kutengeneza faida kiuchumi, faida kielimu, faida kihuduma. Usifanye biashara hasara. Usifanye biashara kiwete. Usisome elimu hasara. Usiwe na elimu kiwete. Usifanye kazi hasara. Usifanye kazi kiwete. Mtu yeyote ambaye ana roho ya uwete, yeye hukaa kwenye mlango, watu wanampita. Matendo ya Mitume sura ya 3 utaona Petro na Yohana wanakwenda hekaluni kwenye mlango mzuri. Yupo kiwete kwenye mlango mzuri wa biashara. Tuna wanafunzi ambao wakati wenzenu wananyanyuka, wana mpango mkakati, wanaamka usiku kusoma, wewe unalala. Huna mpango. Sisi ambao tumesoma shule za boarding tunafahamu sheria ya shule inaweza ikawa inasema ikifika saa 4 usiku wanafunzi wote wa mlale, tunalala. Lakini ikifika saa 9 usiku wanajanja tunaamka, tunaenda kubundi. Kubundi, bundi, bundi unamjua? Tunasema kubundi sisi. Wakati bundi wanalia, sisi huko tunaingiza masomo, tunaingiza masomo, tunaingiza masomo, tunaingiza masomo. Wengine wanakoroma. Tukifika asubuhi tunaufahamu kuliko waliolala. Aliyelala kalala, aliyesoma kasoma. Lazima uangalie mazingira. Uwe na biashara ambayo inatengeneza faida. Chanzo cha biashara ni wapi? Wakati unajenga hili kanisa, nimeambiwa kuweka hapo chini tarazo ni milioni 330. Nikaangalia hii milioni 330 inapatikanaje? Na kwa nini niitoe? Kwa nini nilichokifanya mimi nikaja na wenye mpango mkakati wa kuzalisha tarazo mwenyewe. Ninakwenda kuzalisha hiki. Makofi. Lakini hizi tungezinunua kwa wazalishaji tungewalipa milioni 350. Nimetumia milioni 50, nimenunua mashine. Nasema ziko pale mashine. Maana yake tuna mpango mkakati wa kutopata hasara. Unahitaji kufunga na kuomba, unahitaji kuelewa mpango. Kwa nini utumie gharama kubwa wakati unaweza kuzalisha mwenyewe? Tunaingia kwenye uzalishaji. Kama tatumia hela nyingi, labda milioni 100 ama 50 tu. Tunazalisha, tunazalisha, tunamaliza hapa, tunapiga sakafu yetu ya namna hii. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Asante sana mwalimu. Wataka kuwa mzima? Wataka kutengeneza faida? Wataka kuwa na maendeleo? Wataka kutoka hapo ulipo? Lazima uwe na mpango mkakati. Kuna watu kila mshahara unaopata unaisha kwenye chakula tu. Huwezi kuendelea wewe. Huwezi. Nafanyia chakula. Huwezi. Tumewafundisha tukawaambia mshahara ni mbegu. Nakula mbegu. Kama hapa Dar es Salaam kinachomalizia hela ni chakula, lazima uwe na mpango wa kuwa na shamba mkoani la chakula. Bwana anasema liko shimo wachimbako dhahabu, liko shamba limako mahindi. Kama unachokipata hapa kinaishia kwenye chakula, make sure that unakuwa na shamba la kuzalisha chakula ili usinunue chakula, uwe na akiba ya kufanya mambo mengine. Lakini kwa nini maisha yetu yanakuwa duni? Watu wanakupigia hesabu, wanachokulipa kinaishia hapo hapo. Miaka 14 Yakobo alifanyia kazi chakula tu, msosi. Mwisho akashtuka akamwambia mzee Labani, inatosha.
Nami nataka niangalie mambo yangu mwenyewe. Mama, angalia mambo yako mwenyewe. Bwana sifiwe. Mhubiri sura ya 2 mstari wa 4 na 5. Nikajifanyia kazi zilizo kubwa, nikajenga nyumba, nikajipandia mashamba na mizabibu, nikajifanyia bustani ndani yake na viunga, nikapanda humo miti yenye matunda ya kila namna. Huyu mhubiri anasema nikajifanyia kazi zilizo kubwa. Maana yake lazima uwaze makubwa ili uwe mkubwa. Anasema nikajifanyia kazi zilizo kubwa. Hizi kazi kubwa mnawaachia kina nani? Ukikosa mpango mkakati huwezi kuwa mkubwa. Taifa hili ili liondokane kwenye hali ya utegemezi, ilibidi tuanzishe mradi wa umeme ule, kwa sababu tukiwa na umeme mkubwa tutakuwa na uzalishaji mkubwa. Mpango mkakati. Haleluya. Kinachotumalizia fedha yetu ni kitu gani? Ni kitu fulani. Kwa hapa anasema nikajifanyia kazi zilizo kubwa, nikajenga nyumba. Sawa, una nyumba kweli, lakini huyu alipojenga nyumba hakuishia hapo, akasema sitakula vyumba, sitakula magodoro, sitakula kuta, hapa lazima nitengeneze shamba la mizabibu, shamba uzalishaji, shamba. Wakati tunasoma sekondari tulikuwa na wanafunzi wawili. Wanafunzi hao wawili, mmoja alikuwa mbele yetu, lakini kuna mmoja tulikuwa naye darasani. Yeye akajua wanafunzi wanapenda kupiga picha za mnato, akaenda akanunua kamera yake inaitwa Yashica. Hello. Kwa hiyo sisi tukitoka nyumbani na hela yetu tunaiweka mikono hapa, picha zile za kuweka hivi. Yule jamaa anakufyotoa, unamlipa, unamlipa, unamlipa. Miaka 4 Hassan Mpambije ametupiga picha pale miaka 4 Sengerema Secondary School. Wakati sisi tunalia njaa, kumbe yeye anakusanya mtaji. Tulipoondoka sisi kurudi vijijini tulikotoka, Hassan alibaki Sengerema mjini anapiga picha. Sasa hivi yule bwana ni tajiri. Ukiingia Sengerema mjini utaona Mpambije project, Mpambije complex, tumesoma naye. Punga mkono hivi. Yeye ni mtu wa Kigoma. Siku moja basi ngaenda kanisani kwetu pale kusalimia. Kaambia basi mimi kimaliza kuhubiri bwana naenda kumsalimia rafiki yangu bwana. Nani? Hassan. Ah, yule mtu wa Kigoma, yule mtu wa majini yule. Majini. Sisi ndo tumempa mtaji wakati anatupiga picha. Majini ya Kigoma ametoka wapi? Wapendwa, mna majungu. Miaka 4 wanafunzi zaidi ya 1000 na mnapiga picha kwa mtu. Na upigi moja, unapiga nyingi tu. So unajua wanafunzi wanapenda picha bwana. Punga mkono. Ukikosa mipango mikakati, unaanza kusema watu wana majini, mafrimasoni. No Freemason. Kuwa na mkakati na wewe Freemason. Nikamwambia yule ndugu, hapana, namfahamu. Mimi naenda kwa huyo mwenye majini wa Kigoma. Kafika pale nikakuta shemeji, nikamwambia shemeji bwana weka ugali, piga ugali safi. Wala jini alikuniingia. Hana jini gani? Hana. Ukizaliwa Kigoma tabu. Ukizaliwa Sumbawanga, ukizaliwa Tanga tabu. Jamani, mambo yako hivyo, hatuna mikakati. Kwa nikamuuliza Hassan, nimesoma naye, na haki ya kusema, ni rafiki yangu. Maendeleo haya umeyapataje? Sisi tulipoondoka tunarudi kwa baba na mama, yeye tayari anamtaji. Miaka 4 hatujui mbele, yeye mbele anapaona.
Huyu kiwete anakutwa pale, anauliza, umaskini huu wa baba yako na mama yako unataka kuondoka? Anasema sina mtu. Kuna watu hapa tumejaa lawama. Oh, ndugu yule ana maendeleo, hatusaidii. Ala, umewekwa hapa kusaidiwa na mtu? Bwana aliyekuleta leo yuko hapa kukusaidia. Wataka kuwa nani? Wataka kuwa nani dada? Wataka kuwa nani kijana? Wataka kuwa nani baba? Wataka kuwa nani? Wataka. Huyu alipojenga nyumba akasema hapana, naweka na mashamba ya mizabibu. Shamba lako liko wapi? Hatuna shamba. Akasema nitaweka mashamba ya mizabibu. Licha ya kufanya shamba kwenye nyumba yake, yeye alipanda miti ya mizeituni, bustani ya mizeituni, anakamua mafuta. Lakini leo unaweza ukaenda kijijini ambako kuna mashamba, kuna maskini. Unaweza ukaja mjini ambako kuna biashara, kuna viwanda, kuna mzunguko wa hela, kuna maskini. Wapo kote kote. Ni maamuzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo mtu akasema nikajenga nyumba, nikajifanyia bustani na viunga na kupanda umo miti yenye matunda ya kila namna. Maana yake lazima uwe na miti ya kila namna, uwe na vyanzo vingi vya kuingizia kipato, sio chanzo kimoja. Oh, mimi ni mkurugenzi. Sawa. Baada ya ukurugenzi utafanya nini? Utabadilisha miaka. Ikipiga 60 unaondoka. Utabadilisha miaka? Nasema utaongeza miaka. Na Mungu ni mwema, hufi kwa 60 baba. Napiga mpaka 80, mpaka 99. Kwa miaka 30 tangu staafu utakula nini wewe? Mpango mkakati. Lazima familia iwe na mzabibu. Lazima familia iwe na bustani, mradi. Anasema kwenye umu nimeweka miti mbalimbali. Hapa namaliza kujenga kanisa, upande wa pili pale nitaweka hospitali. Nina mpango mkakati. Hatuishi kwenye kusali. Na wale ambao wanabisha wataiona tu, kwani kanisa simeliona? Hata kwa tunakuja hapa tunasali, alafu tuna hela za bima ya afya tunapelekea wengine, mtakuwa mnatibiwa hapa hapa. Nikajenga nyumba, nikajenga kanisa, pembeni mwake nikaweka bustani, miradi mbalimbali. Tunataka hapa pawe ni senta yenu. Watoto wenu watakuja, watasoma, tutakuwa na mashule yetu. Mbinguni hauendi kwa sababu umeshiba ama hujashiba. Unaweza ukaamua kwenda mbinguni na njaa, unaweza kwenda mbinguni umeshiba, ni maamuzi yako. Yesu anamuuliza yule mtu kiwete, wataka kuwa mzima? Anasema sina mtu. Unajua mjomba alikuwa ni mkurugenzi, hakunisaidia. Huyo ni mjomba. Leo kuna mtu zaidi ya mjomba yuko hapa. Oh, sijui nini, niliandika application sikuitwa. Leo andika application kwenda mbinguni utaitwa. Oh, mchungaji, unajua nimesoma elimu hii, mimi sielewi elewi, nilitaka niwe daktari lakini baba akakosa hela. Baba alikosa hela, yuko mwenye hela. Anasema leo nitakuinua tena, nitainua kazi yako, nitainua biashara yako, nitainua maisha yako. Mama, baba, leo ni siku yako ya kuinuka. Wale viwete walipomwamini Yesu hawakulala tena. Na jioni ya leo, mama, baba, hautalala tena. Ndoa yako haitalala tena. Kazi yako haitalala tena. Elimu yako haitalala tena. Ofisi yako haitalala tena. Huduma yako haitalala tena.
Kuna watu walitaka ulale, leo tunatangaza ni siku yetu ya kuamka. Mama amka, dada amka, kijana amka, binti amka. Wewe uliyelala kiroho, uliyelala kiuchumi, uliyelala kielimu, uliyelala kimaisha, Yesu leo ananiambia amka. Amka mama, amka dada, amka kijana. Watu wamekukalia, wamekugeuza kisturi, kataa kuwa situri. Mwambie Bwana Yesu, leo nimeelewa hili godoro nililolibeba miaka yote, leo naliacha. Tangaza kuinuka, tangaza kuendelea, tangaza kuendelea. Nasema tangaza, una kinywa tangaza. Mwambie Bwana, imetosha, magonjwa imetosha, kuferi imetosha, umaskini imetosha, kansa ulionayo imetosha. Anza kuyakataa. Inua mikono yako, anza kukataa. Kataa uwete. Yule kiwete alikataa. Anza kuomba. Hii ni ibada yako. Wataka nikufanyie nini? Yule kiwete akabeba godoro. Beba godoro lako, beba udhaifu wako, beba magonjwa yako. Mwambie Bwana Yesu, sitafungwa fungwa. Anza kuomba. Nimekupa nafasi ya kusema na Yesu. Ulizuiwa kielimu, piga kelele Lusifa. Walizika akili yako, walikufanya kiwete. Napiga uwete, napiga uwete, napiga uwete juu ya elimu yako, napiga uwete juu ya elimu yako. Kanisa, inua mikono. Uwete unaondoka, uwete unaondoka juu ya watoto wako. Walisema familia hii hawatasoma, hawataendelea, hawatainuka. Leo ninabatilisha kwa damu ya mwana-kondoo. Uliyekaliwa, uliyekamatwa, walijua nywele zako, walinyoa nywele zako, wakakufunga. Wamefungwa kwenye malango ya shaba. Hayo malango yanaachia sasa, yanaachia sasa. Kanisa, inua mikono. Kataa uwete, kataa uwete juu ya elimu, kataa uwete kwenye biashara, kataa uwete kwenye afya. Wale viwete wakapokea uzima, na jioni ya leo uko uzima sasa, uko uzima sasa. Unaingia uzima, unaingia uzima, unaingia uzima. Baba, nainua watu hawa, anza kuomba. Nataka watu wanaomba. Kanisa, nataka uombe. Chachamaa, mwambie Bwana, wako walionikalia kikao, walikalia elimu yangu, walikalia elimu ya watoto wako. Inua mikono juu, inua mikono juu. Iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea, iko nguvu inatembea. Yesu anatembea sasa. Yesu akaingia Yerusalemu, na Yesu anaingia kwako. Leo ninawapiga. Inua mikono, sema, ee Bwana Yesu, leo ninakataa roho ya mapooza. We mapooza, leo nakukataa kwa jina la Yesu. Mapooza kwenye akili, mapooza kwenye elimu, mapooza ya kihuduma, mapooza ya kibiashara, mapooza ya kimapato, na yakataa. Toka, toka, toka! Roho ya mapooza na kufa kufa, roho ya mapooza na uwete, toka, toka, toka! Na kukataa leo kwa jina la Yesu. Inua mikono, tulia. Baba, kuna watu wametupiwa roho ya uwete na mapooza. Yule aliyekamatwa asisome mwanafunzi, waliweka akili yako kwenye chungu wakafunika. Yeye aliyekamatwa juu ya elimu, piga kelele, pepo achia elimu. Naita elimu sasa. Napiga mizimu iliyokamata elimu, napiga majini yaliyokamata elimu. Wewe uliyeshikiliwa na babu, piga kelele. Wewe uliyeshikiliwa na mjomba, piga kelele. Wewe uliyekamatwa Elimu yake ikazikwa, wakakufanya kiwete, wakasema familia yenu hamtasoma. Piga kelele, achilia ulipo. Kuna mtu ameshikwa toka tumboni kwa mama yake. Yeye aliyekamata elimu yako akaifunga kwenye milima. Wako watoto mmekamatwa akili zenu toka tumboni kwa mama zenu. Piga kelele, watoto waachiwe. Walishikilia uzao wako wakasema hata kuwepo msomi. Yuko aliyechukuliwa nywele akarogwa. Uliyekamatwa kwenye mizimu ya ukoo. Walishikilia akili yako wanaiongoza. Wanashikilia akili yako mababu wanaiongoza. Wanasema katoto haka katabeba mikoba, hakatasoma, kameshikiliwa katoto, katoto kameshikiliwa, kameshikiliwa na bibi. Toka bibi, toka babu, toka bibi wa ukoo, fyatuka, achilia akili za watoto hawa, achia. Nakuita wewe uliyeshikiliwa akili kijijini. Kuna mtu unalala, unaota, unafanya mitihani, mara upo darasani, mara umevaa uniformu, hizo uniformu za kichawi. Toka, achiliwa akili yako, toka, achiliwa akili ya uzao wako. Piga kelele mahali ulipo, mpo mefanywa kiwete. Leo ninakutoa kwenye hicho chungu, chungu cha uganga, chungu cha uganga, chungu cha uganga, chungu cha uganga. Piga kelele, chungu cha uganga, itika. Walifunika akili yako wakaizika. Namuona mtoto anachukuliwa kucha, namuona mtu anachukuliwa nywele zake, namuona mtu anachukuliwa akili yake, wanamwekea mtoto mwingine anasomea. Toka waliosomea akili yako leo wanapigwa, leo wanapigwa, leo wanapigwa. Waliochanganyikiwa wakachanganya akili yako, toka sasa. Naita akili yako inarejea, akili iliyoibiwa. Wewe unayesomea watu wengine, ninakuita, mpo. Na waona watoto watano ambao wameshikiliwa na mizimu ya mababu, mnatakiwa kuwa waganga. Umechaguliwa kwenye ukoo wako, wanataka uwe mganga, uwe mganga, uwe mganga, uwe mganga. Napiga sasa ngome ya uganga, napiga sasa viringi vya uchawi, napiga sasa viringi vya uchawi. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, viringi vya uchawi, piga kelele, viringi vya uganga, piga kelele. Wamekushikilia wewe na watoto wako, wamekushikilia ili muwe waganga. Nafuta sasa hicho kitambaa, hicho kiti chao, hiyo ngome yao, toka, achilia. Roho ya uwete inaondoka, inaondoka. Walisema hawa hawatakuwa na maendeleo, hawatamiliki chochote. Ninaita mikono yako. Kuna mtu sasa unachukuliwa fedha kwenye mikono yako, unachukuliwa maendeleo kwenye mikono yako. Wamesema huyu hatakuwa ni wa hivyo hivyo, mtu wa kuhangaika. Naondoa mahangaiko, naondoa mahangaiko, mahangaiko yanaondoka, mahangaiko yanaondoka, mahangaiko yanaondoka. Walikokea mahangaiko yanaanza kuondoka. Hayo mahangaiko ya kiganga, hayo mahangaiko ya kichawi yanaondoka sasa, yanaondoka sasa. Kila mtu sasa inua mikono na kataa mahangaiko, mahangaiko sasa uliowekewa kwenye ndoa yako, uliowekewa kwenye maisha yako, leo yanaondoka. Roho ya mahangaiko inaondoka, roho ya mahangaiko inaondoka, roho ya mahangaiko inaondoka, roho ya mahangaiko inaondoka. Akili yako inaachiliwa, akili yako inaachiliwa. Yakasaraba, omba, inua mikono, omba, inua mikono, peraseka sadaka yandarabakaraba, anza kuinua mikono. Tunapiga sasa lango la bahari, tunapiga sasa lango la uchawi. Anza kupiga, kataa mahangaiko. Walikamata uchumi, walikamata kazi yako. Uinulie Bwana mikono. Tulia, inua mikono yako juu kwa damu ya Yesu Kristo. We binti uliyeuzwa na kuona, uliuzwa na mjomba wako, uliuzwa na familia ulikoenda huko. Najua mpo, najua mpo. Natikisa nchi kavu, natikisa majini, natikisi wakuu wa anga, natikisa. Inua mikono yako juu. Kuna mtu mikono yake imechukuliwa kinyota nyota.
Wako watu wafanya biashara ambao wamenyang'anywa milango na miradi mikubwa. Ninawaona wako zaidi ya watano. Natuma moto na msako, mtakamatwa mmoja baada ya mwingine, na mnajifanya muelewi, mtaelewa tu. Yuko binti na kuona mwingine pale katikati. Piga kelele wewe uliyeuzwa utumwani. Ninawaona bado wako watatu. Umewekewa alama, na napoongea mkono wako viganja vinacheza. Kuna mikono, kuna mikono, kuna mikono pale katikati. Huo mkono unaofanyia biashara sio wa kwako. Ndio maana unapata loss, unapata hasara, haupati faida. Inua mikono, naita mikono. Bado wawili mikono. Ninapiga lango la bahari mikono. Ulikamatwa pale Tabora, Iringa. Ulikamatwa pale Shinyanga. Ombi langu la mwisho, inua mikono juu kama unapokea kitu mbele. Inua mbele kama unapokea. Nyosha mikono mbele kwangu kama unapokea. Nataka upokee. Nataka upokee, nyosha mikono. Baba, mikono hii imenyoshwa. Kuna mkono mmoja bado umeshikiliwa na mtu pale Kigamboni. Naambiwa tena kuna mtu yuko Kigamboni. Ulishikiliwa maeneo hayo, sijui unaishi huko, sijui. Bwana anatuma malaika wanakwenda kurejesha mali yako, miliki yako, ardhi yako, shamba lako, uchumi wako, utawala wako, nguvu zako zinarejea kwenye mikono yako. Na wale mliobadilishiwa mikono, kapewa mikono ya bandia, Bwana akurejeshee mikono yenye utajiri na yenye ustawi. Kuna mtu unanyang'anywa kazi, unanyang'anywa biashara kwenye mikono yako. Bwana anairudisha biashara kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako, kwenye mikono yako. Unarejeshewa ulichonyang'anywa mara saba. Bwana anakupa miji mikubwa ya kumiliki. Bwana anakupa biashara kubwa za kumiliki. Bwana anakuvusha toka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Bwana anakwenda kufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Bwana anakubarikia kwenye mikono yako, na kile utakalo kwenda kuligusa tangu sasa linakwenda kufanikiwa. Ninaondoa roho ya kufa kufa na kuzama pooza kwenye mikono yako. Mungu ainuaye akuinue. Mpe Bwana.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.